Habari yako mtazamaji wangu, karibu sana katika mwendelezo wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka nikusafirishe kidogo, nikurudishe maeneo ya Mashariki ya Kati, hasa katika mzozo unaoendelea baina nchi ya Israel na kundi la Hamas. Ni muda sasa mapigano yamekuwa yanaendelea katika sehemu mbalimbali ndani ya Gaza, maeneo ya Khan Yunis yanayopatikana hasa maeneo katikati mwa Gaza, upande wa magharibi mwa mji wa Rafa, maeneo ya Al-Bureij pamoja na maeneo ya kaskazini, maeneo ya Shujaia. Mapigano yamekuwa yanaendelea mara kwa mara kiasi ambacho wananchi wamekuwa wakilazimika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maanake wamekuwa wakihama kulingana na signal ambazo wamekuwa wakipewa na jeshi la IDF, jeshi la Israel. Na hivi karibuni, karibia siku mbili zilizopita, jeshi la IDF katika upande wa Arabic, katika upande wa lugha ya Kiarabu, kwenye website yao walitoa maelekezo ya watu kutoka katika upande wa mashariki mwa Khan Yunis, katika block namba 37 mpaka 67, 101 mpaka 105 pamoja na blocks nyingine, waweze kuhama kutoka upande wa mashariki mwa Khan Yunis waelekee upande wa magharibi mwa Khan Yunis. Actually mpaka sasa hivi Israel bado wanaonekana wako katika sehemu zile zile nne ambazo tulizitaja katika vipindi vyetu vilivyopita. Wako sehemu ya kusini mwa Rafa, lakini vile vile wapo katika barabara ya Salahuddin ambayo inaanzia kuanzia kule maeneo ya kaskazini mpaka kuja kusini katika maeneo ya Rafa, lakini vile vile wapo katikati katika Netzarim Corridor, na ndio maana kuna baadhi ya attacks nyingi au ushambuliaji mwingi wa Hamas wamekuwa wanaufanya katika maeneo ya Netzarim Corridor, kwa sababu pale Israel ni kana kwamba wameweka base. Lakini vile vile Israel wanaonekana wako katika sehemu ya mashariki, katika sehemu ambayo iko ni tunasema kwamba ni zone ambayo hairuhusiwi mtu kuweka jeshi au kufanya mashambulizi mashariki kabisa mwa sehemu ya Gaza. Lakini jambo lingine ambalo tunataka tuliangazie kwa siku ya leo ni mashambulizi ambayo yamefanywa na kundi la Houthi linalopatikana katika nchi ya Yemen. Walishambulia katika mji wa Tel Aviv na kwenye tarehe 19, na actually Israel waka retaliate, wakarudisha mashambulizi yao. Kwa hiyo wakashambulia katika bandari ya Al-Hudud na pamoja na airport yake kule Yemen. Actually aina ya mashambulizi ambayo Israel wameyafanya, kwa sababu Israel kuna kitu wanakifanyaga wanakiita escalation dominance. Tukisema escalation dominance, maana yake ni kwamba Israel unapowashambulia kwa mabomu mawili au matatu, basi wao huwa wanashambulia kwa mabomu hata 100 yanaweza akafika, na ndio kilichotokea wakati Houthi wameshambulia katikati mwa Tel Aviv, karibia kabisa na ubalozi wa Marekani. Israel wakisaidiana na US Navy pamoja na Royal Navy ile ya Uingereza wameenda kushambulia katika sehemu ya bandari ya Al-Hudaid pamoja na airport yake, na wamesababisha madhara kwa sababu kuna watu karibia 87 wamepata majeruhi pamoja na kama watu wanne vile vile wamefariki. Pamoja na kwamba methodi hii ambayo Israel amekuwa anaitumia ya escalation dominance imekuwa pia ikitumiwa na wapinzani wake. Ndio maana unaona kwamba sasa hivi pia kwanza ukianzia katika ile reaction walioifanya Iran tarehe 17 kwenye mwezi wa 4 baada ya ubalozi wao kushambuliwa, kwa sababu ubalozi ni sehemu ya nchi. Baada ya ubalozi wao kushambuliwa kwa mabomu kama mawili hivi, Iran walichokifanya wao wakatuma maelfu au mamia ya drone pamoja na cruise missile na ballistic missile kushambulia katika sehemu za Israel. Lakini vile vile methodi hiyo hiyo imekuwa inatumiwa na kundi kama Hezbollah, kwamba sasa hivi inaonekana kwamba Israel wakifanya mashambulizi katika sehemu za kusini mwa Lebanon, Hezbollah reaction yake huwa wanashambulia kwa mabomu yanaweza kafika 200 au 300. Na hata hawa Houthi pamoja na kwamba wameshambuliwa na Israel, lakini wamesema na wenyewe wata retaliate tena, watarudisha yale mashambulizi, na mashambulizi yao wanasema kwamba yatawagawanya katika section kama tano, kwa maana ya kwamba ni vile vile pamoja na kwamba ameshambuliwa, inawezekana yenyewe mashambulizi hayo yakawa ni makubwa. Kwa hiyo hii ni methods ambayo hasa ilikuwa established na Israel wenyewe, na baada yake ikaonekana na wapinzani wake wamechukua. Mwaka 2003 wakati kundi la Hizbullah liliposhambulia sehemu za kaskazini mwa Israel, zikaua baadhi ya watu na kuteka baadhi ya mateka, Israel walifanya mashambulizi makubwa sana kusini mwa Lebanon, kiasi ambacho miezi ya mbele kidogo yule chief au kiongozi wa kundi la Hizbullah Hassan Nasrullah akasema kwamba lau angejua reaction ya Israeli basi asingefanya yale mashambulizi aliyoyafanya. Kwa hiyo ile njia ambayo Israeli walikuwa wakiifanya siku zote sasa hivi vile vile imekuwa adapted na wapinzani yake, kiasi ambacho inaweza ikafanya kama neutrality, inawezekana ikawa kama ime neutralize ile dominance aliyokuwa nayo Israel kipindi cha nyuma katika utaratibu wake wa ku retaliate katika mashambulizi. Ndio maana unakuta kwamba sehemu kama za Lebanon sasa hivi Israel akishambulia anakwenda, pamoja na kwamba kuna sababu nyingine, lakini amekuwa haendi ile moja kwa moja kwa kuelewa kwamba pia hawa anawashambulia inawezekana vile vile wakareact kama yeye vile vile anavyokuwa anareact. Lakini jambo lingine ambalo limetokea kwa hivi karibuni ni maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya ICJ, International Court of Justice, kutoa hukumu ya kwamba yale maeneo yote ambayo yamekuwa yakikaliwa na Israel, ambao kutokana na makubaliano ya mwaka 67 ilikuwa inaonekana kama yatakuwa yawe chini ya Wapalestina, maeneo kama ya West Bank, maeneo kama ya East Jerusalem na mfano wake, ime rule out kwamba yale maeneo yanatakiwa yarudishwe. Pamoja na kwamba maamuzi haya tunasema kwamba ni non-binding rule, ni maamuzi ambayo yanakuwa sio yale ya kulazimisha nguvu, isipokuwa sasa hivi International Court of Justice walichokifanya, wametoa suggestions zingine ambazo zinaweza kulazimisha pia Israel kwa siku za mbeleni ikawa na maamuzi ya tofauti, kwa sababu wametoa suggestion pia kushawishi na nchi zingine duniani kote kuangalia vizuri mahusiano yake na Israel, yaani ikiwezekana wasifanye nao biashara au wasitishe baadhi ya mahusiano na mfano wa kiasi ambacho wachunguzi wengi na waangalizi wengi wa masuala ya international law, masuala ya kisheria, sheria za kimataifa, wanaona kwamba hili linawezekana pia likafanya kazi kwa upande mmoja au mwingine, pamoja na kwamba bunge la Israel la Knesset limeshapitisha muswada wa kwamba hawatakuwa na option ya kutambua au kutoa fursa ya kupatikana kwa nchi au serikali ya nchi ya Palestina. Hiyo option wenyewe hawatakuwa nayo. Sasa haya yote kiujumla ambayo tunayaona yanaendelea, kwanza kuanzia Gaza, aina ya upiganaji ambayo imekuwa ikiendelea. Ukiangalia maeneo kama yale Khan Yunis, Israeli walitoka mara ya kwanza, walipigana wakatoka, wakapigana tena, wakatoka, wakapigana tena. Ina indicate kitu gani? Na mashambulizi ya Houthi yanaashiria kitu gani? Na hiyo hukumu iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya ICJ inaashiria kitu gani? Tathmini yetu kiujumla, kwanza katika ishu ya mgogoro wa Israeli na Hamas katika upande wa Gaza, tunaona kwanza kuna shida ya kuna technical problem, kuna shida kidogo katika upande wa njia za kijeshi ambazo zinatumiwa na nchi ya Israel. Nchi ya Israel vita inayopigana na Hamas hasa tunasema ni urban warfare, ambayo kwa kawaida tulishazungumza kwenye vipindi vyetu vya nyuma, inakuwa ina stage kama tatu. Stage ya kwanza huwa lazima ufanye clearing, maana yake usafishe yale maeneo. Stage ya pili lazima ufanye governance, uyatawale yale maeneo, na kisha stage ya tatu uje kuya rebuild, uje kuyajenga yale maeneo, jambo ambalo katika siku za nyuma Benjamin Netanyahu amekuwa akikariri kwamba yeye hatakuja kurebuild, hatakuja kujenga yale maeneo. Sasa kinachoonekana mpaka sasa hivi na ukilinganisha na kauli ambazo amekuwa akizungumza Benjamin Netanyahu, inaashiria kwamba mpaka sasa hivi Israel wapo katika stage ya kwanza, stage ya kufanya clearing, stage ya kufanya clearing, kwa sababu Israeli njia wanayotumia kwenye kupigana vita, wanatumia hasa mifumo ya aerial, mifumo ya anga pamoja na kuingia moja kwa moja. Lakini ukiangalia Hamas, njia wanayotumia sana sana wanatumia guerrilla tactics. Wanatumia mfumo wa guerrilla tactics. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Israeli wakiingia katika maeneo kama ya Khan Yunis au kama ilivyotokea maeneo ya Jabalia au maeneo ya Zaitun, wameingia wakapigana kwa muda, kisha baada ya hapo wakahisi labda wamemaliza. Walipotoka Hamas wanakuja tena wanaya dominate yale maeneo, wanayakalia yale maeneo. Kwa hiyo maana yake ile stage ya clearing inakuwa bado haijaisha. Ukiangalia kwa mfano kwa kule Urusi na Ukraine, Mrusi amefanya clearing kisha akachukua yale maeneo akaweka utawala, na kisha sasa hivi ameanza kuya rebuild yale maeneo. Kwa hiyo ina maana kwa takriban miezi 9 mpaka sasa au miezi 8 mpaka sasa hivi Israel bado yupo katika first stage, yupo katika stage ya kufanya clearing na bado hajaimaliza. Tukija katika stage ya dominance ya governance ya kutawala, inakuwa ni ngumu kwa Israel kwa sababu Israel inaamini kwamba iwapo wao watasema wanataka watawale eneo la Gaza hawatakuwa salama kwa sababu nyingi tu. Hawatakuwa salama. Kwanza kwa aina ambayo ya vita ambayo Hamas wamekuwa wakipigana, wanatumia ile guerrilla tactics. Kwa hiyo kutawala inakuwa ni ngumu. Na ndio maana kwa muda mrefu alikuwa akilazimisha aidha jamii ya Waarabu itengeneze unit ya kuja kutawala pale ili yeye aweze kumonita kwa juu, au amekuwa akilazimisha Misri ikubali kuingia ili washirikiane na Israeli kuweza kutawala. Lakini sasa kwa sheria za baraza la kijeshi la Misri, Misri hairuhusiwi kwenda kutawala sehemu ya Gaza wala kujishughulisha na jambo lolote ndani ya Gaza. Mwisho wa Misri ni nje ya Rafah Crossing, hapo ndio mwisho wa Misri. Kwa hivyo Israel amekuwa akilazimisha sana Misri iingie, lakini Misri imekuwa ikikataa. Kitendo cha Misri kuwa imekataa inakuwa sasa ni tatizo kwa Israel. Israel anakuwa hajui kwamba aondoke au abaki. Akibaki ndani ya Gaza bado hana solution, kwa sababu ameifanya Gaza imekuwa ni sehemu ambayo haiishiki. Muda wote watu wanahama kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na future plan inakuwa pia haipo, kwa sababu bado yupo katika first stage, katika stage ya kufanya clearing. Ukija katika stage ya kutawala inakuwa ni stage ngumu, kwa sababu hakuna Mwarabu. Maana akili ya Israel au target ya Israel alikuwa anajua kabisa kwamba Mwarabu yote akiingia mle ndani kwa ajili ya kutawala, Hamas hawatamshambulia Mwarabu. Kwa hivyo kwa yeye kubaki mle ndani inakuwa ni ngumu kwenda katika second stage. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo tunaliona katika huu mzozo jinsi unavyoendelea. Lakini tatizo lingine katika upande huo wa technical ambalo tunaliona ni kwamba Israel katika modus yake ya kupigana huwa inapigana katika formula ya kwamba lazima ishinde. Isiposhinda maana yake inakuwa imeshindwa. Lazima ishinde, isiposhinda inakuwa imeshindwa. Ukiangalia hivi vikundi vyote kama Hamas au Hezbollah au nani, katika modes ya upiganaji wao wanapigana katika formula ya kwamba hawatakiwi kushindwa. Maanake wasiposhindwa wanakuwa wameshinda. Ina maana hata mkiingia katika negotiation, katika mazungumzo, umetokea mzozo, mwisho mkaenda katika mazungumzo, wao wanakuwa wameshinda. Lakini kwa formula ya Israel ni lazima awin. Asipokuwa amewin, maana yake anakuwa amelost, anakuwa amepoteza. Kwa hivyo kuingia katika negotiation yoyote kwa Israel pia inakuwa haina afya kulingana na formula hii, ukiachilia mbali tu kwamba bado yupo katika first stage na hakuna malengo yote ambayo ameyafikia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni kiujumla inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi imekuwa ni hali ya kufanya rotation tu, kwamba leo wamevamia hapa, wamepigana na Hamas, wakishatoka hapo wakiondoka, Hamas wanarudi tena wanachukua yale maeneo, anahamia sehemu nyingine tena, anapiga tena, wakipigana mwisho wa siku inabidi watoke, Hamas wanarudi tena. Ndio hali imekuwa. Ina maana hii inaweza ikapelekea kwamba tukawa tuna vita ambayo ni vita ya muda mrefu sana. Lakini tatizo lingine ambalo tunaliona ni tatizo la kijamii, social problem, kwamba katika upande wa Gaza watu wengi wamekufa kwa sababu Israel wakati mwingine wanatumia artificial intelligence kwenye kurusha mabomu. Kwa ina maana wanapiga sehemu za Nyumba wanazokaa watu kawaida na mfano wake. Kwa hivyo watu wengi wamekufa, unakuta katika familia ya watu 30 wamebaki watu wawili, au katika familia wengine imefikia familia ina involves watu 50, baki mtu mmoja. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo tunaliona sana katika upande wa Gaza. Ila kwa upande wa Israeli pia kuna tatizo kama hili, na tatizo lake ni kwamba Israel kuna jamii ya Wayahudi wanaitwa Ultra Orthodox Jews, ambao ni jamii ya watu mostly huwa wana misimamo mikali sana katika kufuata utaratibu wa Kiyahudi, lakini ni watu muhimu katika jamii ya Israel kwa sababu wana compose takriban 15% ya Waisraeli wote. Lakini vile vile kwa future generation ya Israel ni society muhimu kwa sababu wao katika familia wanakuwa na watoto 8, wanafika mpaka 10. Familia moja mtu anaweza kuwa na watoto 8 mpaka watoto 10. Kwa ina maana kwa future generation ya Israel wanakuwa ni watu muhimu sana. Na ukiangalia pia katika chaguzi nyingi ambazo zinafanyika Israel, kundi hili huwa ni kundi ambalo linaamua nani atawale, kwa sababu ukiangalia katika zile miunganiko ya vyama inakuja kutengeneza serikali, mwisho wa siku huwa wanawahitaji sana hawa ultra orthodox kwenye kutengeneza majority ili waweze kuunda serikali. Sasa shida iliyotokea Israel kwa sasa hivi, kwa sheria za Israel ultra orthodox huwa hawashiriki kwenye mambo ya jeshi, lakini kutokana na mgogoro unavyoendelea na juhudi ambayo Marekani amekuwa akiifanya ili kuweza kufikia kwenye agreement, ili kuweza kufikia katika agreement, lakini kwa muda wote imekuwa inashindikana. Kinachoonekana ni kwamba Marekani katika upande wa jeshi wameweka pressure katika upande wa jeshi la Israel kiasi ambacho Yoav Gallant, waziri wa ulinzi wa Israel, ametangaza sheria kwamba sasa hivi wale ultra orthodox ni lazima na wenyewe washiriki katika activities za kijeshi. Sasa ultra orthodox makubaliano yao na Benjamin Netanyahu ni kwamba wao watampa majority Netanyahu ili aweze kutawala. Ndio maana unaona kuna watu kama wale kina Bezalel Smotrich ambaye ni waziri wa fedha, au kuna yule Itamar Ben-Gvir ambaye ni waziri wa mambo ya ndani. Wote wanatoka katika jamii ya ultra orthodox. Wamempa majority, lakini condition yao kubwa walioiweka ni kwamba wasishiriki katika jeshi au katika vita ya namna yoyote. Sasa kitendo cha sasa hivi kupitisha sheria ya namna hii, kinachoonekana kwamba lengo la Marekani ilikuwa ni kumpressurize Yoav Gallant apitishe amri hii ili hawa ultra orthodox wa react. Na sasa hivi wameshaanza kureact kwamba tunataka ceasefire, au kama haiwezekani basi wale wajumbe wetu walioenda kumsaidia Netanyahu kupata majority wajitoe katika ile majority ili kuweza kuangusha serikali ya Netanyahu. Na hii pia ni kuonyesha kwamba mahusiano baina ya Marekani na Israel katika upande wa jeshi ni makubwa zaidi kuliko ilivyo katika upande wa executive office, katika zile upande wa serikali, kwa sababu ukizingatia pia Israel ni nchi pekee duniani ambayo iliundwa jeshi kabla ya nchi. Kuna battalion kama Golan Battalion yenyewe imeundwa kabla ya mwaka 48, hasa kuanza kuundwa kwa nchi ya Israel. Kwa hiyo ina maana mahusiano baina ya jeshi la Israel hasa ni makubwa zaidi kuliko ilivyo katika upande wa serikali. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona kwa siku za usoni ni kwamba kwa tukio lililotokea katika mashambulizi ya upande wa Tel Aviv kutoka katika kundi la Houthi, pamoja na kwamba Tel Aviv wao wamezungumza au Israeli imezungumza kwamba zile anti-ballistic missile system zile kama David Sling au Iron Dome zilikuwa zimezimwa, ndio maana wale waliweza kushambulia. Hiyo ni taarifa ya Israel, lakini mara nyingi hizi zinakuwa katika alert muda wote, especially katika mji kama Tel Aviv. Kinachoonekana ni kwamba kuna kuimarika katika upande wa teknolojia katika vikundi vingine. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunategemea kwamba kuna uwezekano mkubwa ikazalishwa front nyingine ya kijeshi iwapo tu Houthi wataishambulia tena Israel, na kama wataishambulia kwa style ya escalation dominance, kwamba wakashambulia kwa kiwango kikubwa, tafsiri yake itakuwa ni kwamba kwa sasa hivi kuna front nyingine inaenda kuzalishwa.
Yaani kuna vita nyingine inaenda kwa uzalishwa, ukiachilia mbali mzozo unaoendelea Gaza, mzozo unaoendelea kaskazini kule kwenye upande wa Hezbollah pamoja na Israel, na sasa hivi kuna mzozo mwingine unawezekana ukawa established kutoka maeneo ya Yemen, kwa sababu ukiangalia zile drone pia zilirushwa umbali mrefu sana kama kilomita 2000 na hakuna mfumo ulioweza kudetect chochote. Maana yake ni kwamba advancement of technology inawezekana ikawa ni kubwa, imeimarika, lakini vile vile ni kuonyesha kwamba sasa inawezekana tuka open front nyingine. Na hili la open front nyingine, tafsiri yake ni kwamba Middle East inawezekana ikajikuta inaingia katika vita ambayo inaweza ikaja kubadilisha ramani yote ya Middle East. Inawezekana ikaingia katika umwagaji wa damu mkubwa ambao unaweza ukapelekea mwisho wa siku ramani ya Middle East pia ikaja ikabadilika. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona katika ile rulings iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya ICJ ni kuonyesha kwamba Israel kadri siku inavyozidi kwenda inazidi kupoteza ushawishi wake katika upande wa kimataifa, pamoja na effort ambayo anajaribu kuzifanya Benjamin Netanyahu kwa upande mmoja au mwingine, lakini mwisho wa siku ni kwamba sehemu kubwa ya international institutions, zile taasisi za kimataifa zinaonekana kwamba zinaanza kwenda kuacha kui back up Israel, kwa sababu ziko ripoti nyingi ambazo zinaonekana kwamba haziendi pamoja na Israel. Kuna ripoti za Umoja wa Mataifa, kuna ripoti ilitolewa na yule rapporteur, international reporter, UN rapporteur katika upande wa Gaza, Francesca Albanese, mwanadada mmoja wa Kiitaliano, itoa ripoti ya kuonyesha. Kwa hivyo kuna ripoti nyingi ambazo zinakuja mwisho wa siku zote zinakwenda tofauti na Israel. Hii ni kuindicate kwamba ushawishi wa Israel unazidi kupungua kwa kiwango fulani, lakini vile vile mvuto wa baadhi ya viongozi wa Israel. Kwa mfano kama kesho tunategemea Benjamin Netanyahu atakwenda kuhutubia katika Congress ya Marekani, ikijumuisha maafisa kutoka katika Senate na kutoka katika Congress, kwa pamoja atakwenda kuhutubia. Lakini kinachoonekana ni kwamba viongozi kama Joe Biden hawatahudhuria na inawezekana asionane nao. Kuna viongozi kama Kamala Harris ameshaweka schedule yake kwamba inawezekana akawa yuko busy, hataonana na Benjamin Netanyahu, na ilikuwa inasubiriwa kuona respond ya Trump itakuwa namna gani. Maandamano yameandaliwa makubwa sana kupinga hiyo nani yake hiyo kuja kwake, na inawezekana pia kesho hiyo hiyo wakati anahutubia Congress, inawezekana pia Joe Biden naye akahutubia kuhusiana na kesi yake ya kujitoa katika ugombea wa urais. Na iwapo Biden pia atafanya hivi, maana yake ni kumuonyesha kwamba Benjamin Netanyahu is not a very important person, sio mtu muhimu wa kiwango hicho, na ndio maana anafanya coalition katika upande wa speech. Kwa hiyo kiuhalisia hii ndiyo hali halisi ambayo inaendelea sasa hivi katika upande wa Gaza, Israeli pamoja na siasa ya Mashariki ya Kati, ingawa bado tuna muda zaidi wa kuweza kuangalia pia upepo unakwendaje, hususa katika swala la namna gani mahusiano yanaweza kaendelea kuwepo au namna gani escalation, ile vurugu na vita inaweza ikatambaa kwa kiasi kubwa katika sehemu kubwa ya Middle East. Hiyo ndiyo taarifa ya ufupi ambayo tulisema tukuandalie kwa siku ya leo, ili uweze kupata faida wala kwa uchache kwa kile kinachoendelea katika siasa za Mashariki ya Kati. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikutakie muda mwema, nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Uwe na muda mwema.